Jina naitwa Josephat Joseph Mkombachepa, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA. Leo hii tulikuwa na ziara ya wageni kutoka China ambao wamekuja kukaa kikao kifupi kujadili kuhusu maendeleo ya sekta ya madini. Tumeongea nao, wanatoka Jiangxi, China, wamekuja kuonana na wadau mbalimbali wa madini hapa Tanzania. Wamekuja hapa, tumeongea nao kama DACOREMA. Tulikuwa na board ya DACOREMA na kamati tendaji ya DACOREMA. Kwa hiyo tumeongea kibiashara na tutakuwa na mkutano wa pamoja tukishirikisha watu wa wizara, watu wa STAMICO, tume ya madini, CTI na wadau wengine wote ambao tumeanza nao kuendeleza hii sekta ya madini. Na sisi kama DACOREMA tunadhamiria kufanya mapinduzi ya viwanda na tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo asilimia 60 ya mazungumzo yetu tumelenga kwenye mapinduzi ya viwanda. Na wao wako tayari kutusaidia kwenye utafiti wa madini viwanda na madini mengineyo, ikiwemo na madini ya vito na mkakati, kwenda kusimamia rasilimali watu, kuanzisha institutions za kufundisha watu jinsi ya kufanya uchimbaji wa madini na uthaminishaji wa madini haya. Na vile vile wamesema kwamba watatuunganisha na masoko mbalimbali ya nje kwa ajili ya kuuza madini yetu. Na mazungumzo hayo bado tunaendelea nayo. Tutakaa vikao vingi tukishirikisha Wizara ya Madini, Tume ya Madini, STAMICO na wadau wengine wote, ili sasa kuhakikisha kwamba Mtanzania huyu aweze kuyafahamu madini kama mataifa mengine wanavyoyafahamu madini na kutumia rasilimali madini kama alivyosema waziri wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba madini ni maisha na utajiri. Na hilo sisi tunalisimamia kama DACOREMA. Tunahakikisha kwamba msingi wa hiyo slogan ya madini maisha na utajiri inaanzia kwenye family level. Tutaanzia kuelimisha watu kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa, na tukiangalia tukijenga kabisa kwenye rasilimali watu.
Kwa majina naitwa Michael Mwalupindi, mwenyekiti wa bodi ya DACOREMA. Leo tumepokea wageni kutoka China, jimbo la Jiangxi Province, ambao wanadili na uchimbaji, utafiti, lakini pamoja na biashara kwa ujumla ya madini ya mkoa wa Jiangxi kule. Walichokuja ni kutafuta fursa za kufanya biashara ya madini wanaoweza kushirikiana pamoja na serikali yetu ya Tanzania, kutaka kujua fursa zilizopo ndani ya nchi yetu katika sekta ya madini. Kwa hiyo sisi kama DACOREMA tumefanya mazungumzo na kuwatambulisha baadhi ya madini mkakati ambayo serikali inaipa kipaumbele, lakini pia kuwapa mwongozo wa nini cha kufanya endapo watakuwa wamevutiwa kufanya kazi hapa Tanzania. Maana wao wenyewe wamesema wamejua kwamba Tanzania kuna fursa nyingi, wanataka kuziona na kuja kuwekeza Tanzania.
Kwa jina anaitwa Kunje Ngombale Mwiru, katibu mkuu wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA. Niseme tu kwamba niwaambie Watanzania wenzangu na wadau wa madini kwamba hii ni neema kubwa ambayo imeletwa kwetu kama Watanzania kwa kupitia DACOREMA, na hii ni ishara kwamba miaka mitatu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba matunda yake ndio haya sasa hivi tunayaona. Naomba mnielewe waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza. Matunda ya Mheshimiwa Rais miaka 3 yake, haya ndio matunda mnayoona sasa hivi yanayoendelea. Hii ni neema kubwa sana kwa Watanzania. Kwa kweli 4R ya Mama Samia kwa kweli ndio inafanya kazi. Kwa kweli hata si wenyewe tumetegemea mafanikio makubwa na kweli haya tunayaona. Na hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kufungua mipaka, kwa kufungua wawekezaji kuingia katika taifa letu. Ndio matunda yake tunayaona haya. Na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Mheshimiwa Samia miaka 3, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi nzuri sana. Naamini na nyinyi waandishi wa habari mnanifahamu kwamba mimi ni mwanadiplomasia, lakini siasa na kazi. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo siasa na kilimo, lakini kwa sasa imekuwa siasa na madini viwanda. Kwa hiyo unafanya siasa huku unadili na madini viwanda. Kwa hiyo niombe tu Watanzania, hii ni neema kubwa sana.
Kwa hiyo la kwangu ni hayo, tunashukuru.
Naitwa Architect Scholastica Mandwa. Mimi ni mwakilishi wa wanawake katika DACOREMA. Kwa majina mengine unaweza ukaniita Mama DACOREMA. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa ugeni wa leo, naishukuru serikali, ninashukuru uongozi mzima wa DACOREMA, na niseme tu kwamba na zaidi sana ninashukuru kwa kuwa tumepokea ugeni muhimu sana kwetu katika mwezi muhimu na mahususi, mwezi wetu sisi kina mama. Mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake, na kauli mbiu ya mwaka huu tunaifahamu, inasema wekeza kwa kina mama kwa ajili ya kuharakisha maendeleo. Sasa tunaposema tunashukuru ni kwa sababu mipaka inafunguka, fursa zinafunguka, mambo mengi yanaonekana katika sekta kadhaa hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Sekta ya ujenzi, sekta ya madini ni sekta ambazo zimekuwa dominated na akina baba. Lakini tuseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwamba akina mama wengi wameendelea kujitokeza, na huu ni mwito wangu mimi kwa akina mama wengi kipindi hiki, hasa fursa zinapofunguka, watu tuchangamkie fursa hizi, ni zetu sote, kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa kina baba. Jamani, ndo muda maalumu wa kuamka na kuchangamkia fursa tunaposema katika hiyo vision walosema wenzangu, vision 2030 kwamba madini ni maisha na utajiri, basi rasilimali madini tukaifaidi sote, hiyo ni keki yetu sote. Heko kwa wanadakorema wote, heko kwa wote wanaojihusisha na sekta hii. Asante sana.
Jina naitwa Mhandisi Salum Msasilo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA, na pia ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa kweli leo tuna faraja kubwa kuona kwamba sekta yetu ya madini inaendelea kupata picha nzuri ya mafanikio. Leo tumepata wageni kutoka jimbo la Jiangsu, China, ambapo ndani yake kuna watafiti, kuna waendeshaji wa uzalishaji wa madini na pia kuna wachimbaji wa madini. Na ujio wao hapa kwetu sisi ni neema. Sasa hivi kama tunavyojua slogan ya nchi yetu, tunaambiwa kwamba madini ni maisha na madini ni utajiri. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Watanzania ni kuhakikisha hiyo misemo tunabadilisha. Maisha yetu kwa wachimbaji madini yawe bora na tuweze kuwa na maisha mazuri na kupata utajiri ambao unaotokana na bidhaa ya madini. Zamani tulikuwa tujui kama hata mchanga tu ni pesa, hata hii dolomite ni pesa. Kwa hiyo sisi kama mikoa yetu hii hapa zaidi madini yetu ni ya viwanda, na viwanda vingi tunaona vinajengwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, naomba tuchukue fursa hiyo kuhakikisha tunapata hii bidhaa madini kuwapelekea kwenye viwanda na sisi tuweze kunufaika. Nashukuru sana na tusikose kutumia nafasi hiyo Watanzania wenzangu wote. Karibuni.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.